Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani tunavyoweza kudesign sticker au lebo ya bidhaa fulani. Lengo ni kukumbushana tu na kuonyeshana process au hatua tofauti tofauti uweze kuzipitia uweze kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo unaweza ukawa unajua kudesign au ulikuwa unafahamu zaidi. Natumaini ukiangalia kuna kitu utajifunza. Lakini kwa mtu ambaye ni beginner hajui chochote au hajawahi kufanya, basi hii ndio sehemu nzuri zaidi ya kujifunza nami. Kwa hiyo kuwa mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili tuweze kwenda sambamba. Ukiwa unafanya kazi yoyote ya design, kama tunavyoweza kufahamu ni kwamba hatua ya kwanza kabisa utabidi uandae vipimo vyako, utapima. Ukishamaliza kupima au ukamuuliza mteja wako kwamba bwana, hiyo kazi yako ina size gani? Akiwa hajui basi itabidi uingie mzigoni kwanza kupima. Kwa hiyo katika project ya leo mimi nita create new project na nita assume tu vipimo vyangu nadhani nitabidi niviweke kwenye sentimita kama sikosei, ya kwenye milimita. Nitaviweka vipimo vyangu kwenye milimita. Nitajaribu tu kukadiria 280 kwa 117, 117 kama sikosei. Ya. Kwenye resolution weka 150. Kwenye color mode tutaacha kwanza hivi hivi kwa sababu tutaisave katika PDF. Kwa hiyo nita create. Kwa design sticker yetu itakuwa katika muonekano kama huu. Ni sticker tu pana zile kama zile zinazokuwa kwenye chupa za maji safi na vitu vingine. So hatua ina nyingine inayofuata, nitabonyeza Control R kwenye kompyuta yangu ili niweze kuactivate ruler. Kwa hiyo nitachukua ruler hii, umeona, nitaibeba hivi, nita drag hivi. Sasa hii ruler nitaenda kwenye sehemu ya align. Align nitasema align kwenye artboard. Kwa hiyo nitaenda kwenye align artboard, maana yake ianze ikae hapa. Baada hapo nita right click, nitasema transform, nitasema move. Kwa move nitaweka 0 kwanza, nita clear zote. Na baada hapo nataka iende kulia milimita 5 kama sikosei. Ya milimita 5 ni milimita 5, labda tuseme milimita 10 tuone. Ya milimita 10, kwa nitaweka okay. Baada hapo nitachukua tena rula nyingine, nitaiweka hapo, nitahakikisha nimealign kwenye left, right sasa hivi, align right. Nita right click, nitasema hakikisha kwanza umeselect, alafu utasema right click transform. Transform utasema move. Kwa kwenye move, kwa sababu tunataka iende kushoto, utaweka hasi, yani utatoa 10, kwa utaweka okay. Kwa maana yake imekuwa hivi. Kwa hiyo utakuja tena kwenye upande wa juu napo utafanya hivyo. Utaenda uta align top, after right click, sema transform move. Kwa hii badala yake itakuwa inabidi iende chini. Kwa hiyo tutajaribu hasi 10 tuweze kuona inaonekana vipi. Kwa hiyo ni kunabidi iwe 10 iingie ndani. Kwa hiyo itakuwa ni hivyo. Tutaweka okay. Baada ya hapo utachukua tena rula nyingine ya mwisho, transform move, tutaweka hasi kama hivi, tutaweka okay. So sasa hapo unakuwa umemaliza, utabonyeza control 2 kuzilock. Kwa hiyo artwork zako, maneno, maandishi, vilogo vyote vitabidi vikae ndani ya hii design kama hivyo unaweza kuona, visivuke, kwa sababu ikivuka hii mistari wakati wa kuprint ikikatwa inaweza ikakata na maandishi. Kwa hiyo tumeweza kutengeneza hivi safe mode. Kwa hiyo kitu kingine ambacho mimi napenda kukifanya, Ni kwenda kutengeneza labda shape nyingine. Lakini kabla sijatengeneza shape, tutaanza kucollect, yani tutaanza kukusanya vitu ambavyo tutavitumia. Kwa katika siku ya leo nitatumia design, nitajaribu kutengeneza design ya sticker ya juisi ya papai, mfano tu juisi ya papai, lakini unaweza ukaamua kutengeneza yoyote, iwe juisi ya pera, juisi ya ukwaju, umeona, au juisi ya mdodoki, juisi ya limao, yoyote ile unaweza ukajaribu. Kwa hiyo hakikisha ujue kwamba unatumia picha. Kama unatumia picha basi hakikisha unatumia picha yenye high quality. Kwa hiyo mimi niliingia online nikaandika tu papai, yani papaya au paopao, unaweza ukaandika. Na nilivyoandika nikaangalia picha ambayo nimehisi itafiti na design yangu. Kwa hiyo nikapata picha ambayo ni hii hapa hii. Lakini unavyo Google kwa picha hakikisha size umeweka large. Ukishaweka large basi manake zitakuja picha ambazo zina quality kubwa. Kwa hiyo nikaichukua picha hii nikai-download. Baada ya kui-download, lakini sikuyapenda haya majani kwa sababu hayaleti picha nzuri katika kinywaji. Umeona? Kwa hiyo nilivyomaliza nikaichukua nikaiprocess kwenye Photoshop nikatoa hili vitu. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kitu cha msingi unavyotafuta picha au kitu chochote kwa ajili ya project yako. Lakini kuna picha nyingine nzuri, mfano hii nayo unaweza ukaitumia, ni picha nzuri na imekaa poa. Anyway, baada ya maneno hayo, nitaanza sasa kufanya kazi yangu ambayo nimeamua sasa niifanye. Kwa hiyo nitachukua tena rula, sasa kwenye rula hapa nitakadiria tu labda hapa, umeona, labda na hapa kama hivi. Umeona, kama hivi. Kama hivi. Kwa maandishi, picha na jina la lebo litakaa hapa katikati. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaanza sasa, nitaenda place. Nitaenda place, nikishaenda place nitachukua picha yangu nitaiplace hapa. Umeona kama hivyo. So picha yangu bahati nzuri ni rangi nyeupe na mimi nimeamua design yangu iwe na rangi nyeupe. Kwa hiyo haina shida hata nisitoe background. Lakini kama utataka kubadilisha background, basi utahakikisha picha yako unaingiza kwenye Photoshop unaibadilisha inakuwa ya PNG. Umeona kama hivi. Yeah. Baada hapo naona picha iko poa. Kwa let's say mteja wetu amesema anataka jina liwe Papai Fresh Juice. Kwa hiyo mimi nitaandika tu kwanza papai, afu nitaandika tena neno lingine fresh. Unaona? Napenda kuandika hivi neno moja moja kwa sababu ninavyo design hizi maneno huaga na ya design yakina inakuwa kama muonekano kama wa logo fulani hivi, logo fulani. Kwa hiyo sitakagi iwe neno moja, litanipa shida kwenye kuwa mbunifu, umeona. Wakati mwingine huwa nazibadilisha kuwa shape hizi na kuanza kuzinyumbulisha. Kwa hiyo kwenye font sasa nitachagua font ambayo imekaa kama juisi yenyewe. Nadhani kitu kama nadhani kuna font fulani hivi. Unaweza ukatumia font yoyote, lakini mimi kuna font ambayo ya Spice Slice. Yeah, Spice Slice ni font ambayo naona itakuwa poa. Kwa hiyo nitaiweka hapa, na huyu naye atabidi awe hivi Papai Fresh, lakini huyu nitampunguza size, umeona. Kwa labda yeye atakaa kwa hapa hivi fresh, Papai Fresh. Nataka ikae papai iwe neno kubwa kwa sababu papai ndo neno, yani ndo main subject ambayo mteja tunataka anunue. Kwa fresh itakaa kwa mbali.
Umeona, unaweza ukaandika fresh juice kwa sababu tu ni tutorial, sina haja ya kunani sana kueleza sana kama hivi. Sawa. Unaweza ukafanya kama una group alafu kaenda kwenye artboard ukasema ikae center. Kwa hapa ndio center yetu. Kwa nitaenda kwenye layer, yani picha nayo nitabidi ni unlock, afu nayo niseme line center kama hivyo, afu nitarudi tena kuilock kwa sababu sitaki ni nani. Kwenye layer, kwenye design, kazi yoyote ya graphics design ukiwa unatumia Photoshop, Illustrator, Premiere Pro, After Effects, layer zile ambazo umeziweka hutaki zisogee, unashauriwa uzilock kila muda. Sawa, narudi kwenye design yetu. Nitachukua maneno nitayakopi kwanza pembeni. Kuna kitu nataka nijaribu kufanya hapa. Maneno yamekaa rahisi sana kiasi kwamba hata mtu anaweza akakopi. Na tunapofanya kazi za design tunahakikisha tunatoa kazi ambayo iko unique, na ikiwa unique pia iwe unahakikishia usalama wa brand, yani ya kampuni husika, unahakikishia usalama kuanzia kwamba kazi yako hata akigoogle haitaonekana imefanana na kazi nyingine. Kwa mimi nitakachokifanya hapa, nita group afu nita click, nitaenda kwenye effects, nitaenda kwenye kuinyumbulisha sasa ya maneno. Nadhani nitabidi niende kwenye arc. Kwenye arc nadhani kwenye kitu kama kwenye arc, kwenye kitu nitajaribu tu style tofauti tofauti kwa sababu sina uhakika nini ninachokifanya, lakini tunataka kitu kizuri. Umeona? Kwa sina uhakika na nini ninachokifanya. Labda hii hapa. Yep, nadhani iko poa. Yep, kwa setting kama hizi naona iko sawa. Kwa nitatumia arc, kwenye arc, kwenye bend nitaweka 10%. Umeona kama hivyo, afu nitaweka nadhani kwenye horizontal nitaweka 35% kama hivyo. Nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, nitaenda nayo kwenye fresh, nitasema effects, apply arc. Lakini huyu kwenye arc yake nitataka kidogo awe tofauti, nadhani ya kama hivi, ya kiwe kitu kama hiki. Kitu kama hiki nadhani by fresh, ya imekaa fresh. Kwa hiyo nitachukua tena hawa, nitawakopi, nitaweka hapa chini just in case imetokea mushkeli. Kwa hiyo nitaenda kwenye object alafu nitasema expand appearance, maana yake ziwe shape. Umeona? Alafu nitaenda object tena expand appearance. Baada hapo nadhani sasa nitabidi nichague rangi. Rangi utachagua rangi za papai. Kwa hiyo utachagua labda rangi hiyo papai, alafu kwenye fresh labda utaweka green. Hizi ni color swatches unazitengeneza tu mwenyewe. Umeona, unazitengeneza tu mwenyewe, unaziweka kama mimi nimezitengeneza, nimeweka jina hapa rangi zangu. Kwa hiyo kila ninapofungua Adobe Illustrator, zile rangi ambazo mimi naona kwenye masuala ya graphics design zinakuwa zina pop au zina shine, zinakuwa zinakaa hapo. Kwa hiyo kitu kingine cha kuweka ni nutritional, wanaita fact, sijui nini wanaita wenyewe. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mteja wako si kwamba nani lazima apitie kwenye mamlaka kama TFDA wapi ndo anaweza kupata vitu kama hivi, sio kwamba unavitengeneza. Kwa mimi nimeweka tu hapa just in case, yani uweze tu kuona kwamba design zinaendaje. Umeona? Kwa hiyo nitaiskeli hii, alafu nitaenda kwenye maneno ya uongo na kweli hapa. Umeona?
Nitaenda nitatumia font labda kama Poppin, nitatumia font light, nitaweka size labda 10. Kwa nitakachokifanya nitatengeneza nani text hapa, text holder kama hivi. Yep, kama hivi. Hivi maneno inabidi viwe vidogo kama hivyo. Copy, paste tena. Labda hili neno la hapa ndani ndio utaweka bold kama hivyo. Huku nako utaweka vimaneno vya uongo na kweli, si kwa sababu ni tutorial tu iko, sina haja ya kutengeneza vitu ambavyo umeona kama hivyo. Kingine labda nitaenda ta press kitu kama labda icon ya recycle. Hizi ni icon tunazi download online, zipo. Unaona kama hivi, nitaiweka hapo. Unaona. Unaona kingine nitaenda kwenye barcode. Hizi tu na nani tu. Hizi barcode nazo zinatolewa na mamlaka husika Tanzania. Kwa hiyo si kwamba ni kitu tu ambacho unaweza ku download. Kuna mamlaka ambazo zimepewa dhamana maalum na serikali kutoa hivi vitu vinavyoitwa barcode. Kwa hiyo usikurupuke tu ukasema bosi, ngoja tutengeneze na sisi barcode yetu, utakamatwa. Lazima uhakikishe unafuata sheria zilizopo ndani ya nchi yetu. Umeona kitu kama hivyo. Lakini sijapenda ilivyo nani hivi. Kwa hiyo right click nitasema make clip mask kama hivi. Sitaki iwe ndefu, nataka iwe fupi. Kitu kama hivi. Kama hivi. Haya. Kingine ambacho nitachokifanya nitaandika hapa ujazo. Nadhani kwenye ujazo tena kwanza kwenye layer, full layer yangu hii nitai unlock, nitaipandisha juu kidogo kama hapo hivyo hivyo. Nitaenda kwenye nani sasa hapa kuweka neno hapa kwamba ni ujazo kiasi gani. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaandika ujazo. Kwa labda nitaandika, nitasema net labda milimita 350 mililita kama hivyo. Nitaweka na kishape hapa kidogo dogo tu ili design yangu ipop. Nita select hizi point za huku, nitafanya iwe hivi. Nitachukua rangi ya kijani kama hivyo. Unaweza ukaweka rangi yoyote, iwe nyekundu, iwe rangi yoyote, unaona itakuwa bomba kama hivyo. Kwa hiyo mimi nitamweka rangi yake iwe nyeupe. Kwa hiyo nitamweka hapa hivyo. Nita right click, nitasema arrange bring front, Size ndogo nitaweka 14, siweke maandishi kama makubwa sana, naona kama hivi yeah. Kingine ambacho unaweza ukakifanya, unaweza ukaandika andika tu hapa vimaneno maneno, labda imekuwa produced wapi hivyo. Kwa mimi kwa sababu tu ni case tu ya nani, nitacopy tena na kupaste, umeona. Labda kingine ambacho nitachokifanya, nitachukua nitacopy hili neno hapa, afu nitaandika fresh, nitabonyeza enter, au nitaandika 100% fresh, unaona kama hivi. Nitasema text alignment iwe nani hivyo, lakini neno la juu itabidi niliongeze size kama hivi ili iweze kuonekana vizuri. Yep, nadhani liko poa. Unaona kama hivyo. Kwa nitaenda kwenye eclipse, kisha nenda kwenye eclipse nitachora duara kama hivi, nitasema arrange, send back kama hivyo. Nitaweka rangi yetu ile ile, rangi ya kijani, umeona kama hivi. Sasa hivi kwenye alignment utaweka selection, kwa hiyo itakuwa ina align kufuatana na selection kama hivi, umeona. Lakini pia yep, iko fresh fresh fresh, yeah, iko poa, maana ilikuwa maneno kama ya juu hayana nguvu sana. Kwa baada ya hapo, unachotakiwa kukifanya ni unaweza ukacopy neno nani shape, ukascale kidogo, ukatoa fill, ukaweka stroke asilimia 0.5, ukaweka white, umeona. Alafu ukaenda kwenye stroke ukasema dash line, hapa kwenye dash ukaweka 0, kwenye gap ukaongeza, umeona. Alafu utaweka hivyo vidoti hivi, kwa hiyo unaweza ukaona, labda ni zoom in uweze kuona. Nadhani asilimia hiyo ni ndogo sana, kwa hiyo nitaenda nitaweka moja moja inatosha, umeona. Kwa hiyo utaongeza gap up, utapunguza kama hivi asilimia 75, yeah, kitu kama hivyo. Kwa hiyo utaenda utaicopy ya chini kama hivi. Unachotakiwa kukifanya hapa ni kuchukua pen tool, chora point kama hivi, afu utaweka kitu kama hivi pap, utaondoa hii, afu utaenda object path divide object below, manake upate kitu kama hiki au hiki. Kwa sasa hapa unachotakiwa kukifanya, utaenda kwenye utaweka black and white gradient, alafu uta reverse, manake huku ndiwe kuwe nani, alafu utaenda kwenye opacity utaweka 0, umeona. Kwa hiyo utarudisha hivi, kwa utarotate mpaka itakapokuwa ule mstari mweupe unaonekana, ya kama hivyo hapo, kama hivyo. Utachukua utaweka juu ya hapa hivi, utaweka itakuwa Screen kama hivyo. Unaona. Yeah, kama hivyo. Lakini utapunguza opacity, haitakiwe too much. Kwa hiyo utaweka asilimia kama 30. Kwa utaenda utabonyeza G. Uta zoom out, utachukua hii, utaiweka hapa. Kwa hiyo utapunguza scale kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaiweka tu hata hapa hivi, au utafuta sehemu nzuri kama hapa. Unaona? Tafuta sehemu nzuri labda hapa hivi. Hapa fresh kama hivyo. Kwa baada hapo nadhani unaweza kuongeza vitu vingi zaidi ambavyo unaweza ukavifanya. Kwa mimi nitabonyeza save. Umeona? Kwa nitakavyo save nitasema papai teka dash juice dash artwork dash final. Nitasave kama PDF. Nitaweka high quality print, nitaweka save. Kwa sticker yetu inakuwa imekamilika, inakuwa kama hivyo. So guys, asanteni sana kwa kuangalia tutorial ya leo. Najua itakuwa imeenda faster au imeenda slow, hujaelewa sehemu basi unaweza ukarudisha mbele nyuma mbele nyuma mpaka tutakapokuwa umeelewa. So tukutane tena wakati mwingine, na kumbuka kusubscribe katika channel ya Richstar kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kujifunza.